TEITI ni taasisi inayosimamia uwajibikaji na uwazi kwenye uziduaji wa mafuta, gesi na madini nchini. Kazi yake kubwa ni kuweka wazi kwanza mikataba, lakini pili kufanya usuluhishi wa kile ambacho migodi imelipa na kile ambacho serikali imepokea. Sasa tumefungua mkutano wa kwanza huu chini ya mwenyekiti Uto ambaye mnamfahamu, ndio mwenyekiti aliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais, na amefanya mkutano wa kwanza kwa ajili ya kukutana na wadau. Nia ni nini? Nia ni kwamba Watanzania wote wajue sasa TEITI inafanya nini. Lakini tumekuja kufungua mkutano na kuambia makampuni yote yanayojishughulisha na uchimbaji wa mafuta, madini, gesi waelewe kwamba sasa Watanzania wanahitaji kila kitu kinachofanyika kwenye migodi kiwe wazi. Zama zile za watu wachache kujifungia mahali fulani na kufanya maamuzi zimepitwa na wakati. Kila kitu nataka kiwe wazi, Watanzania wajue hizi ni rasilimali zao. Na Mheshimiwa Rais ameweka msukumo mkubwa sana wa kuweka wazi kila kitu kinachofanyika. Kwa hiyo tutaanza kuweka wazi mikataba yote na taarifa zote za makusanyo ya fedha zinazotoka kwenye migodi mikubwa kulipwa serikalini zitawekwa wazi, na kuna dashboard tumeifungua rasmi ambayo watu watakuwa wanaitumia kuona mambo yote yanayoendelea. Lakini makampuni haya yanakuja hapa nchini yalikuwa na usiri mkubwa wa kuficha nani mmiliki wa hayo makampuni. Kwa hiyo kwenye mkataba huu ni lazima tujue mmiliki ni nani. Kama kuna kampuni A inakuja hapa nchini, inakuja kwa jina la kampuni, je, wamiliki hao ni wakina nani? Watanzania wanapaswa kufahamu. Kwa hiyo kwa kifupi tumewaambia hayo na tumewaomba pia makampuni yote washirikiane na Watanzania kule wanakochimba. Huu utaratibu wa kuamini kuna serikali yeye ndo atakuwa kuwadi wako wewe mgodi wa operate nyuma ya serikali umepitwa na wakati. Lazima na wao wenyewe watengeneze mahusiano mazuri na wananchi kule ambako madini, mafuta na gesi wanachimba, ili wananchi hao waone umuhimu wa uwekezaji huo na mwisho wa siku wananchi watoe ushirikiano kwao. Kwenye uchimbaji wa madini tuna leseni ya chini kabisa inaitwa Primary Mining License, ya pili inaitwa Mining License, ya tatu ndio kubwa kabisa ya uchimbaji mkubwa inaitwa Special Mining License ambayo mtaji wake ni kuanzia dola milioni 100. Sasa tunazo kampuni tatu zimeomba kuwekeza kwa kupewa leseni kubwa ya uwekezaji wa dola milioni 100. Ziko tatu. Sasa mtaziona baada ya utaratibu.
Hii kamati ya TEITI ni kitu gani, kinafanya nini, na nia ikiwa ni kwamba ni kuelimisha umma wa Tanzania wajue uwepo wa TEITI na shughuli zake. Na kama nilivyosema katika uteuzi wangu ambao ulifanyika mwaka jana mwezi wa nne, mwezi wa sita, niliambiwa kabisa kwamba kusema kweli hii taasisi ya TEITI ilikuwa haifahamiki, na ni kweli haifahamiki. Waziri mwenyewe amesema hata watu wa serikali wengine hawaijui. Kwa hiyo ndio tumeanza mchakato wa kutoa hii mikutano, tumia hii dashboard ambayo tumezindua leo, ripoti. Tuko kwenye mpango wa kutengeneza ripoti ya 9 na ya 10. Tuko nyuma, tunataka tutengeneze ripoti hizi ili tuziweke wazi, Watanzania wajue hii rasilimali hizi za madini, mafuta na gesi asilia zinachangia nini katika uchumi wa taifa. Madhumuni yake kusema kweli ni kuweka taarifa zote za hii tasnia ya uziduaji wazi. Ni kampuni ipi imetoa pesa ngapi kwa serikali. Tumesema tunataka tuweke mikataba iwe wazi. Tunasema tuko kwenye mchakato wa kutoa majina ya wamiliki wa hizi kampuni. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ule usiri ambao ulikuwa ndio kawaida, tunataka tuachane na huo taratibu, umekuwa umepitwa na wakati, mambo yawe wazi zaidi ili wananchi wafurahie rasilimali zao.